Hey. Haya, umeleta hiyo mizigo, nani apike? Yaani mume wangu, kama unataka mimi ndo nipike hayo majani leo sipiki. Sijawa mbuzi mimi. Hivi ungeoa mwanamke mwingine ungemlisha hicho unachotaka kunilisha mimi eh? Au kwa sababu mimi unanionea siongei, nimekaa tu hapa ndani kimya, ndo naamua unifanyie hivyo vitu unavyonifanyia? Sikia nikwambie baba, mimi ulikonitoa kwetu sijafukuzwa. Alafu ni yani mpaka nikutajie vitu ambavyo nilikuwa nakula kwetu eh? Kwetu asubuhi kwanza nikiamka nilikuwa nakula mkate na mayai. Sawa eh? Mchana nakula sausage na nyama za kuchoma. Sijui unanielewa. Usiku ubwabwa na nyama. Sio hivi vitu hivi unavyotaka kunilisha mimi. Sijazoea baba. Kama umenichoka nirudishe kwetu. Sawa eh? Ulikonitoa nirudishe. Tena ikiwezekana leo leo.
Lakini mke wangu, unashinda hata kunipokea na salamu.
Eti salamu. Mimi sijazoea kula haya madude haya, sijazoea.
Lakini mke wangu, hili alikuwa kusudio langu. Mimi nimetoka hapa na nimeenda kupambana. Lengo ni kukuletea wewe vitu vizuri uje ule na unenepe. Mke wangu, mimi nimeenda kuhangaika. Baada ya kukosa, nikaona nichukue hichi kije kitu stiri walau leo. Alafu mimi nashangaa unalalamika tu bure. Mbona juzi wewe ulikula nyama?
Ha? Yaani nyama ya juzi unakumbusha leo. Hey! Aha, makubwa. Mwaka huu kazi ninayo. Mwanaume mzima, kitu ambacho mimi nimeshakisahau, sijui kabisa kama kichwani kwangu kuna nyama. Kwa hiyo wewe unataka ulivyoleta haya majani nipike. Sasa kuna nyama ya juzi ipo kichwani. Nakula majani huku nawaza, nakula nyama ya juzi alolotea mume wangu, si ndio? Kama umenichoka baba, nirudishe kwetu.
Hebu sikia mwanamke nikwambie. Mimi humu ndani ndo mwanaume. Hayo mambo unaniletea kwamba nafika hapa unanikolomea, unakolomea, unaongea, utazani labda mimi nataka kuhangaika. Wewe najua ni mke wangu na mimi nahangaika kwa ajili yako wewe. Nisikilize nikwambie. Mimi sipendi tabia hiyo bwana. Muda mwingine atakiwa ulizike na unachokipata mumeo. Ah.
Na ndo siri sasa. Mtu gani hivyo unanilisha mimi? Ah.
Ya. Babe. Mke wangu. Chao bwana.
Vipi mbona maisha nje?
Ah, bwana kijoto joto hicho naona nipata kiupepo fulani hivi, si unajua? Vipi umeshindaje?
Salama tu, sijui za huko kutoka.
Ah, mimi salama tu bwana. Leo bwana nimekuletea kitu fulani hivi kidogo amazing, si unajua? Eh?
Ah?
Mambo ya surprise hayo.
Wacha eh.
Eh.
Sasa hivi ndo wanaume wanavyotakiwa kuwa.
Ah.
Sio unakuja kuja hapa unanilia mimi shida hii. Unafikiri ukiwa unakuja na vijizawadi zawadi mimi nitakukasirikia wewe? Mimi unakaa tu hapa. Kwa hiyo mume wangu hapa ndo juhudi zako zilipoishia, sio? Mume wangu, basi punguza hata dharau. Zawadi gani mimi unaniletea? Eh? Yaani umetoka huko kabisa mke wangu nimekuletea surprise, surprise yenyewe ndo kama hii. Yaani wewe unashindwa hata kupambana huko usiku na mchana ukaniletea japo iPhone macho matatu. Basi sio macho matatu, basi haya iPhone tu ya kawaida hata kidogo. Umeshindwa. Wenzako wanawezaje? Eh? Wewe una nyota gani labda chafu, umerogwa? Na kuroge nani bwana, uvivu tu. Mbona wanaume wenzako huko wanapambana usiku na mchana, wanaletea wake zao mazawadi makubwa makubwa, magari, wengine sijui wanawaletea vitu gani. Ah, hivi kweli? Haya sasa ndo naenda kwa marafiki zangu. Mume wangu kaniletea zawadi. Natambaje hapa? Hmm? Natambaje hapa, yani naringishaje? Si nitachekwa mimi. Ah.
Hivi mke wangu, mimi ni mtu aina gani ambaye kila siku natoka naenda kupambana na kuhangaika vitu kwa sababu ya kumletea mke wangu, alafu nafika hapa nyumbani Badala ya kupokelewa vizuri kwa mashamsham, lakini matokeo yake kila siku mambo ni hayo hayo. Kwa nini unakuwa uliziki wewe mwanamke?
Wewe niletee hizo zawadi kubwa afu uone kama nitakuwa siridhiki au nitaridhika.
Mke wangu, vitu vikubwa huja kwa wakati, havikurupukiwi tu kupatikana. Ndio maana mimi ninapambana, ninaamini kesho na kesho kutwa nitakuja kupata vitu vikubwa kabisa mke wangu, na hapa nyumbani kutakuwa na furaha. Kama furaha ndio hivyo vitu vikubwa, mimi naamini pia kutakuja kuwa na furaha. Lakini nikirudi nyumbani ni kelo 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 kwa kwenda mbele. Hey, jamani! Kitaka vaa, sipotaka acha.
Hadi.
Karibu.
Asante.
Karibu shoga yangu.
Asante. Shoga yangu, imekuwaje tena mpaka umehamia huku? Hajira wewe ninayekujua mimi ukae mjumba kama huu mbovu? Ah, sio kweli.
Ka shoga yangu lina nini? Sili mradi naishi.
Nyumba kama hii? Hapana kwa kweli.
Hamna bwana. Alafu mbona umeninipa hivyo shoga yangu?
Nimenenepa. Laiti ungejua shoga yangu ninayokutana nayo huko kwangu, hata usingesema hivyo. Huyo mume wangu sasa kwa wiki anaweza akanilisha nyama mara tatu tu, siku nyingine zote zinazobaki tembele, mara mboga za majani, mara sijui dagaa, mboga za ajabu ajabu. Na mimi shoga yako kama unavyonijua kwetu nilivyolelewa, maisha ya kishua. Haya sasa kwenye zawadi ndo utachoka. Mara niletee hivi vindala ndala vya ajabu ajabu vya bei rahisi, mpaka namuuliza, hivi mume wangu, hujaona huko viatu vinavyoendana na fashion yangu mie? Mbona wenzangu wanapewaga mazawadi makubwa makubwa, wanaume zao wanawanunulia magari, wengine iPhone macho matatu, lakini mume wangu hata hajawahi kunifanyia hivyo. Simu ninayotumia sasa utacheka. Yaani sina hata hamu.
Husna, unajisikia lakini? Tema mate chini. Kwa herufi kubwa, tema mate chini. Mimi nikajua tu shoga yangu umekuja kunisalimia, umenimisi. He? Kumbe umekuja kunishtakia unayopitia kwa mumeo. Kula tembele? Kweli? Unataka vitu vya fashion? Shoga yangu, shukuru kwa anachokuletea mumeo hata kama ni kidogo. Tambua kwamba kama leo kakuletea kidogo, kesho atakuletea kikubwa. Watu wengi tunalilia hiyo bahati ya mumeo kutoka na kuja na chochote kwa ajili yako wewe. Yaani ile mumeo tu huko anapotoka kazini akumbuke kwamba nimeacha mke, akulete hata ingekuwa ni hiyo pipi ya 100. Si unanielewa? Lakini hizo bahati watu hawapati. Nadhani unaniona vizuri nilivyokonda. Unaniona, sina haja ya kukuelezea, wewe ni mtu ambaye unanifahamu. Lakini usije ukarudia tena kumsimulia mtu kwamba eti oh, mume wangu analetea hichi analetea hichi. Utaonekana mshamba. Watu wengi sasa hivi wanalia na ndoa zao. Usina mheshimu mume wako.
Sasa hizo mume wangu. Mume wangu nakusalimia sasa hizi. Mume wangu, najua nimekukosea kwa mengi. Naomba unisamehe. Najua mimi nilitakiwa ndo niwe chanzo cha furaha yako. Lakini mimi ndo nimekuwa nguzo kubwa ya kukurudisha nyuma. Mimi ndo nimekuwa na kukatisha tamaa kwa kila jambo. Kiukweli nimejifunza. Na naomba pia unisamehe kwa sababu sikuwahi kuona thamani ya vitu ambavyo ulikuwa unanifanyia.
Ulikuwa unajitoa kwa kila kitu, ulikuwa unajitoa kwa hali na mali, ili mradi tu mke wako nifurahi. Lakini mimi nilikuwa ni mjinga, nilipumbazwa na vitu vya ajabu, nikashindwa kuyaona hayo yote. Lakini nimejifunza na kutenda kosa sio kosa, bali kurudia kosa. Naomba unisamehe kwa hili na nakuahidi sitarudia tena. Nitakuwa mke mwema, nitakuwa na mama bora pia kwa familia yetu.
Hivi ni wewe ndo unatamka maneno hayo au ni mtu mwingine? Maana sijakuzoea hivyo. Na umeyatolea wapi maneno hayo?
Amna, nimeamua tu nibadilike kwa sababu nimeona maisha tunayoishi yani sio mazuri, kila siku ugomvi, kila siku tunanuniana. Kwa hiyo nimeamua tu nibadilike na niwe mke bora. Na kuahidi nitakupenda kuanzia leo mume wangu, na nitakusimamia kwa kila kitu, nitakutia moyo wa kufanya kazi, tutafanikiwa kwa kila kitu. Naomba nisamehe. Nisamehe sana mume wangu, naomba nisamehe.
Basi sawa. Mimi nimekuelewa mke wangu. Kama ni kweli haya maneno yanatoka ndani ya moyo wako, mimi naamini Mungu atatusimamia na atanyoosha ndoa yetu na itanyoka vizuri. Hivyo ndivyo mwanamke anavyotakiwa kuwa. Unapaswa kunipa moyo mimi mume wako. Asante sana mke wangu. Nami nakupenda pia.
Natumai umeupenda ujumbe huu. Kazi yetu ni kusambaza hekima. Tafadhali subscribe, like, comment na kushare ili nawe pia usambaze hekima.